Bertha alikuwa kila akipita kila sehemu, akipita hivi kila mtu akimwona anasema wow, mwanamke mzuri, isipokuwa mtu mmoja tu, mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi namtaka mimi.
Kwa hiyo wewe kigezo cha mwanamke mzuri wa kuoa ni urembo, uzuri na kusifiwa na marafiki zako.
Unajua mimi ni msomi, right? Mimi ni msomi na kazi nzuri, naweza nikafanya chochote nachoweza kujisikia. Sasa nakuwaje na mwanamke mbaya brother?
Vijana nyinyi mnakosea nyinyi. Mnajua nyinyi mnakosea kitu kidogo sana. Mnaiangalia leo kuliko kesho. Ndio kosa lenu. Kuna mwanamke wa kuoa ndoa na kuna mwanamke wa starehe, mnachanganya. Yes.
Unamaanisha nini?
Leo una nguvu, una pesa, una gari, sijui una nyumba huko, na Bertha yule ni mtoto mdogo sana. Umeshawahi kuwaza kesho yako? Huna kitu chochote kile, kapuku kabisa, hata mafuta yanakushinda, uko kwenye daladala. Anakuvumilia yule? Anaweza kuwa mke sahihi kwa watoto wako? Hakuachii watoto yule, akaenda zake huko kupuyanga kutafuta mtu mwenye nguvu. Kuna tofauti kati ya mke wa ndoa na mwanamke wa starehe. Usichanganye na hizi raha unazozipata ukaona ndio anafaa kuweka ndani. Bogus.
Wewe, naanza kuyaona maneno ya mama yangu ndani ya maneno yako. Nitakuvuruga sasa hivi.
Vipi kama mama yako alikuwa sahihi kwamba Bertha alikuwa hafai kuwa mke wako? Haya, weka chini basi. Basi basi. Alikuwa sahihi basi, bahati mbaya. Haya, weka. Mwambie apongeze. Sitaki.
Sina shida, sina shida,
Ah, basi vita sina. Basi basi basi. Samehe mama. Mwambie akuongeze kitu.
sina shida na yako.
Lipuka kabisa, lipuka. Fotelea mbali.
Wewe sikudulia bibi wewe.